Hi guys, I hope wote mko poa. Tunaendelea na video nyingi nyingi za kujifunza mambo mengi, kazi za ughaibuni. Jamani, changamoto imekuwa kwenye kupata kazi, watu wanatembeza pasipoti kwa maajenti chini ya 10. Anaenda kwa agent huyo, anaweka pasipoti yake, anakaa mwezi wa kwanza, hapati, anatafuta, anachukua pasipoti, anapeleka sehemu nyingine, anatoka, anapeleka sehemu nyingine, anatoka, anapeleka sehemu nyingine. Kabla hujatafuta kazi, kwanza upate sheria na kanuni ambazo zinafanya mtu apate kazi. Na uwe mvumilivu pia. Usichukue maneno ya watu anakuambia, oh, hujapata kazi mpaka leo, umekaa tu kwa agent, hebu toa pasipoti yako peleka sehemu nyingine. Utajiharibia pasipoti yako. Acha kuzurura kwa maajenti na maajenti. Utafika na kazini utajikuta unazurura hivyo hivyo, unaenda kwa bosi huyu miezi miwili, kwa bosi huyu mwezi mmoja, huku unaona kazi ngumu, huku unaona Mwarabu huyu hivi, huku unaona kazi sijui. Mwisho wa siku kumbe watu wote aina hii mmoja. Ukajikuta umezunguka, mwisho umekuja kuambulia matatizo. Ukipeleka vitu vyako kwa agent ambaye umemwamini kuwa huyu nimempa nitafutie kazi, kuwa mtulivu. Unapoenda kuchukua na kupeleka sehemu nyingine, usichukue kupeleka sehemu nyingine pasipo kumshirikisha kuwa bwana, nimengoja kipindi hichi, muda huu, miezi hii, nimeona bado. Kwa hiyo naona bora niachilie nikatafute kwingine. Alafu msikize yule mtu atakujibu nini, yule agenti wako, kuwa uchukue uende au uache naendelea kukutafutia kazi namaanisha. Kitu kingine pia, madhara ambayo yamekuwa watu wanasema, oh, vipimo hivi, wanasema Waarabu wenyewe wanawapimia, wanawalipia gharama ya vipimo. Kwa hiyo nataka wanilipie wenyewe vile vipimo. Kitu ambacho nataka muelewe cha kwanza, vipimo mtu anapima kabla hajasafiri. Kabla hajasafiri. Kwa hiyo ni lazima hivi vipimo ujilipie mwenyewe, na hivi vipimo unapima baada ya kumpata boss anakuwekea appointment. Subirini hapo nawaletea hoja zaidi.